Naam, mwana Habari Jamii Digital, nakushukuru sana wewe ambao unazidi kutufuatilia. Mimi naitwa John Wilbert na hii ni Habari Jamii Digital. Tuko hapa kuletea mikasa, matukio, stories, simulizi za maisha ya watu na changamoto mbalimbali wanazoweza kuzipitia. Namba zetu za kutupigia ni 0716177158. Tulikuwa na jambo la Sheikh Rajabu na bado lilikuwa linaendelea kwenda. Tuliweza kuzungumza na Sheikh Rajabu, tukamleta Dar es Salaam kwa ajili ya kumuona Baby Zuu anahitaji kufunga naye ndoa. Kakake Baby Zuu tulizungumza naye na hapa katikati sekeseke likaibuka baada ya dadake na Sheikh Rajabu kuonekana kupinga ili jambo kwamba hataki kabisa ndoa ifanyike kati ya Sheikh Rajab na Baby Zuu. Lakini leo tumeweza kupigiwa simu na baba yake pamoja na kaka yake Sheikh Rajab ambaye anafahamika kwa jina la Khalfani, lakini hatukuweza kupata nafasi ya kuzungumza na baba yake kutokana na changamoto mbili tatu, lakini tutazungumza naye hapo baadaye. Tumepata nafasi ya kuzungumza na kaka yake Sheikh Rajab, Sheikh Khalfani aweze kutujuza ili jambo vipi, maana wale tupigia simu wakasema tumekuja da, tumeweza kupata taarifa kutoka kwa mdogo wake wa kike ambaye anaishi Kijitonyama, ameweza kuelezea story nzima, hivyo akaona ni heri wao wakaja Dar es Salaam, maana sisi pia Habari Jamii Digital tulikuwa tunahitaji kwenda Tanga, lakini wameturahisishia jambo, hivyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hivyo. Tuko hapa kwa ajili ya kuweza kufahamu mambo mawili matatu kutoka kwa kaka Khalfani. Twende pamoja basi. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullahi.
Salama, habari za Tanga?
Ah, Tanga salama. Sisi Tanga hatujambo.
Naendeleaje na biashara? Maana tuliambiwa kwamba unafanya biashara, unajishughulisha na mambo kadha wa kadha.
Ni kweli mimi ni mfanya biashara, lakini mfanya biashara ndogo ndogo. Natoka Tanga na kuja Dar es Salaam, kutoka Tanga kwenda Dodoma. Ni sio mtu wa kukaa sehemu moja, ni mtu wa kuhangaika tu kutafuta riziki. Ndio.
Kama ambavyo umetupigia na tukaweza kuzungumza siku ya jana, mkatuambia sisi tutakuja huko da tuweze kufahamu hili jambo moja kwa moja, maana nyinyi mnatuambia kwamba mdogo wako wa kike anaishi Kijitonyama alikueleza kila kitu ambacho kilifanyika pale pale. Sasa tukatamani sisi kujua, maana ukatuambia naomba tukutane tuweze kuzungumza juu ya jambo hili. Tunatamani kufahamu ujio wenu hasa wa kuja Dar es Salaam ni upi, kufahamu hili jambo hasa ama ndoa iweze kupita, nini hasa ambacho kama mfanya mmekuja Dar?
Ni kweli hizi habari nilizipata kwa dadangu ambaye anaishi Kijitonyama. Alinipigia simu akanieleza kuhusu swala hili kwamba mdogo wangu Rajabu, Sheikh Rajabu amepata mchumba, lakini mazingira ya kumpata mchumba ndio kidogo kulikuwa kuna changamoto, na dada akatueleza kwamba ilifikia sehemu kwamba mlimfuata mkamhoji, lakini yeye alikataa kwa sababu kilichotokea ni kinyume na taratibu ambazo sisi tulizozoea, yani taratibu za kimila, kidini. Sisi ni watu wa Tanga, kwamba tunajua kwamba ikifika kijana akioa anarudi kuoa nyumbani, anatafutiwa mchumba nyumbani, kisha anaozeshwa, lakini baada ya kumchunguza kwamba huyu yuko katika maadili mazuri. Lakini sasa mdogo wangu ambaye ndio Sheikh Rajabu, yeye mchumba amempata mtandaoni. Ndio baada ya kusikia hili, dada naye kuanza kukataa, tukasema kwamba swala hili inabidi kidogo tufike tujaribu kuongea naye na kuongea na nyinyi, tuangalie namna ya kumsaidia. Swala kubwa hapa, kama mtu anataka ndoa, kinachotakiwa kwamba ni ndoa, apate ndoa. Na baada ya kumsikiliza kisa cha huyu mwanamke, ni mwanamke ni mtu ambaye anayetaka nusra. Ikifika sehemu kamkuta mwanamke kajitambua madhaifu yake, kajitambua makosa yake, katambua mapito aliyopita, afu akafika na akarudi kutafuta ibada, huyu mtu anafaa kupewa nusra. Ndio, kwa sababu ndoa ni ibada. Na hata kama dada amekataa, lakini hapa kwa sababu tumekuja kwa kikao cha familia, mimi nitasimama kama kaka na nitahakikisha kama, kwa sababu mdogo wangu amenieleza anampenda, nataka jambo hili li aoe, basi mimi nitasimama imara kama kaka na nitamuozesha.
Utamuozesha?
Mimi nitamuozesha.
Wewe umekubaliana na jambo hili, lakini hatujajua wewe kwako, kwa upande wako, maana dada ambaye ni mdogo wako wa Kijitonyama alitujuza akatuambia kwamba upande wenu nyinyi imekuwa ni changamoto, watu wa dini sana ambao mnasema kwamba mara nyingi mmekuwa mnachukua wake kutoka kwa mzee fulani pale, mzee fulani pale, watu ambao mnajuana, wale watoto mnaona tabia zao, unazijua zikoje. Kwa upande wako wewe, wakati unaoa ulikuwaje? Kwanza ulikuwa kama mdogo wako wa kike? Maana naye anasema kwamba alipatiwa mtu kutoka kwa jirani pale.
Alichokiongea ni sahihi na ndio taratibu Tamaduni za Kitanga na desturi zetu, lakini tukumbuke kwamba dunia inaenda, sio kwamba dunia inabadilika, na jinsi unavyozidi kupata elimu unazidi kujifunza vitu vingi, kwamba japokuwa tumejizoesha kwamba inavyotokea kwamba labda mtu anataka kuoa kwamba anatafutiwa mchumba. Ni kweli kwamba mtoto wa kiume mke wake wa kwanza, basi anapofika sehemu ya kuoa anabidi amweleze baba yake na baba yake aweze kumtafutia mke. Lakini sasa kulingana na nyakati tulizokuwa nazo, watoto nao inafikia sehemu kwamba anakuja kuambia kwamba nimepata mchumba, japo sisi hatukupita huko, lakini kwamba yeye anasema kwamba amesikia kwamba kuna mwanamke anataka nusra, kwa sababu yeye ni